Jesus is my Lord.
Yesu ni Bwana wangu,
And I live seeking to follow him.
na ninaishi maisha ya kumtafuta na kumfuata yeye.
Sitacheza pembeni.
I'm not going to play around.
Sitafuata ile vitu ya dunia.
I'm not going to follow the worldly material.
Zaidi sitaingia ile maneno ya Amerika. Ai, Mungu nisaidie.
God help me.
I look at everyone here.
Na kwenda kumtazama kila mmoja mahali hapa,
I look at the most wonderful community and people.
na kwenda kuangalia jamii moja nzuri sana na watu kwa ujumla.
I don't look like it, but I am part of you.
Ya mimi sifanani kama ninyi, lakini mimi ni mmoja wenu.
Mimi Mshimkinje. Oh, I'm a Mshimkinje.
Mimi si Mshimkinji.
Oh, I am a Mshimkinje.
Oh, yeye ni Mshimkinji.
Uh-huh. I'm a child of Congo.
Yeye ni mtoto wa Kongo.
Some of you know me.
Baadhi yenu wananijua.
Many of you know my father and my mother.
Wengi wenu wanajua wazazi wangu, baba yangu na mama yangu.
Bishop Bates na Madame Bates.
Mtumishi ama Askofu Bates na mama na mke wake Bates.
Tuliishi Kongo, Bukavu, tulitumika Baraka, Nundu, Makobola, Fizi, sijui kila mahali.
They lived in Congo, Baraka, Bukavu, Makobola, and everywhere else.
I was blessed as a child that I had wonderful leaders in my life.
Alibarikiwa sana katika maisha ya utoto wake kwa sababu alikuwa na viongozi wazuri katika maisha.
I grew up under wonderful Babembe leaders in my life.
Alikomalia chini ya uongozi mzuri wa Wabembe.
I was born and grew up under Pastor Anania Miambo.
Alizaliwa na kukua chini ya uongozi wa mchungaji Anania Miambo.
Bujumbura, Ngagara, Okaf, Quartier 2.
Bujumbura na mahali popote alikwenda.
I grew up under Biaine Akulu Ilangi Bishop.
Alikomalia chini ya uongozi ya Askofu Akunilangi
I grew up under Boboche Asinde, Weni Benga, Bisengeta, Ngabwe, Misabio, Yeye.
na viongozi wengine wote.
I grew up with great leaders.
Nilikomaa katika chini ya uongozi wa viongozi wazuri.
And I want to tell the young people here,
Na nataka na kuambia vijana,
every time I came back from secondary school for my vacation,
kila mara nilipotoka shule ya sekondari kwenda kwenye mapumziko yangu,
the pastors would come and they would talk to me.
wachungaji walikuja na kuniongelesha
And they would ask me tough questions.
na waliuliza maswali magumu.
Is Jesus still your Savior?
Je, Yesu bado ni mwokozi wa maisha yako?
Are you living a life that is faithful before God?
Je, unaishi maisha uaminifu mbele za Mungu
Are you playing games with God?
au unacheza michezo na Mungu?
Do you have friends at school that take you in the wrong direction?
Je, una marafiki shuleni ambao wanakuongoza katika njia zisizofaa?
These men of God, they cared about my life.
Hawa watumishi wa Mungu walijali sana maisha yangu.
And the mamas, they loved David as well.
Hata
Mama.
wamama na vile vile walimpenda Daudi yeye.
And I could give their names, all of their names. They took care of me.
Naweza nikawataja majina yao kwa sababu walinilinda mimi ama walinijali.
You know how I know they loved me?
Unajua namna gani nilijua wananipenda?
Walinichapa kiboko sijui mara ngapi.
They spanked me so much every time I made a mistake.
In our community and everyone here,
Katika jamii yetu na kila mmoja mahali hapa,
we need to know who Jesus is.
yatupasa kumjua Yesu ni nani.
And he must be the way that we follow.
Na yeye anapaswa kuwa ni njia ambayo tunakwenda kuifuata,
And stop doing the things that make God angry.
na hata kutenda mambo ambayo yanamfanya Mungu kukasirika.
Our beloved sister
Dada yetu mpendwa
has gone on to glory.
ametangulia katika maisha ya utukufu,
And we know because she followed Jesus.
na tunajua hayo kwa sababu alimfuata Yesu Kristo.
It's simple.
Ni rahisi.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Why do we choose the wrong way?
Sasa kwa nini tunakwenda kuchagua njia ambazo zisizompendeza Mungu?
That's the question today.
Hilo ni swali asubuhi ya leo.
My call to all of us:
Wito wangu kwetu sisi sote,
if you are living the way you know you should not live, you need to get right with Jesus.
ikiwa unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba haustahili kuyaishi, ya kupasa umfuate Yesu Kristo.
We need to return to Jesus.
Yatupasa kumrudilia Yesu,
Because when we fall into those dangerous places,
kwa sababu tunapoanguka katika hizo sehemu za hatari,
Satan destroys our lives.
shetani anakwenda kuyaharibu maisha yetu.
Satan takes our children into court and into jail and DUI and all these things.
Shetani anakwenda kuwachukua watoto wetu na kuwapeleka katika mahakama na kuwapeleka jela. And then we ask, what is this?
We are the people of God.
Sisi ni watu au ni taifa la Mungu.
We should be in church.
Yatupasa kuwa katika kanisa.
We should be in prayer.
Yatupasa kuwa katika maombi.
We should remember the songs of the Wokovu.
Tunapaswa tukumbuke nyimbo za wokovu.
We need to read God's word.
Yatupasa kusoma neno la Mungu.
We need to ask God's forgiveness and return to following Him.
Yatupasa kumwomba Mungu msamaha na kumfuata yeye.
That's the message today.
Huu ndio ujumbe wa leo.
To the family, you have the comfort of knowing your family, your mama is with God.
Kwa familia tunayo faraja ya kujua kwamba mama aliyetuacha yuko pamoja na Mungu.
She was with him here.
Alikuwa pamoja naye hapa,
Now she's with him there.
sasa yuko pamoja naye kule mbinguni.
It's time for us to get serious about Jesus.
Ni muda wa sisi kushikamana na kuwa na uhakika na Yesu Kristo.
God help us.
Mungu tusaidie.
God touch our hearts.
Mungu gusa mioyo yetu.
I want to succeed in America.
Nataka kufanikiwa katika nchi ya Marekani.
I want to win in my life in America.
Nataka kushinda katika maisha yangu Marekani.
I want to walk with confidence and courage.
Nataka kutembea kwa uaminifu na kwa ujasiri.
I want to be able to say, ametenda maajabu.
Nataka kuwa na uwezo.
Ametenda maajabu kwa maisha.
Nataka kuwa na uwezo kusema he's done great things in my life.
Kwa sababu mimi Mkristo.
Because I am a Christian.
Yesu ni Bwana.
Jesus Christ is my Lord.
Sitarudi nyuma.
I'm not turning back.
Sitaanguka pembeni.
I'm not going to fall left or right.
Nitafuata Yesu mpaka
I'll follow the Lord till the end.
kwa nguvu yangu yote.
And with all my strength.
Shetani nyuma yangu kwa jina la Yesu.
The devil behind me in the name of Jesus Christ.
Mungu nisaidie.
God help me.
We have to choose Jesus.
Yatupasa kumchagua Yesu Kristo.
She chose Jesus.
Mama alimchagua Yesu Kristo.
God help us.
Mungu tusaidie.
Amen.
Amen.